Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehimiza makundi ya walio wachache nchini Urusi kupinga juhudi za uhamasishaji za Urusi. Akizungumza kupitia njia ya video kabla ya sherehe ya kuadhimisha unyakuaji rasmi wa mikoa hiyo minne inayokabiliwa na vikosi vya Urusi, Zelensky amesema hakuna haja ya kupoteza maisha katika kile alichokitaja kama vita vya aibu. Makundi yasiyo na asili ya Urusi hasa kutoka kusini na Siberia wanawakilishwa kwa kiasi katika jeshi linalotumika katika maandamano ya vurugu dhidi ya uhamasishaji. Kwa mujibu wa data ya majeruhi wa kijeshi kutoka kituo cha uchunguzi cha Urusi cha iStories, wanajeshi kutoka maeneo ya Buryatia kwenye mpaka wa Mongolia na Dagestan, hasa eneo la Waislamu kwenye bahari ya Caspian, wameathirika zaidi katika mzozo huo. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza ufadhili mpya wa dola milioni 810 na kuwapa ushirikiano wa karibu na eneo hilo la kimkakati lenye wakazi wachache ambako China inapiga hatua. Akihutubia mkutano wa kilele wa kwanza wa aina yake na viongozi wa majimbo ya Pacific Kusini wakiwemo wakuu 12 wa nchi au serikali, Biden alisema alitaka kuonyesha dhamira ya kudumu na kuongeza usalama wa Amerika. Marekani imekuwa mhusika mkuu katika eneo la Pacific Kusini tangu ushindi wake wa vita ya pili ya dunia, lakini mara nyingi Washington imeonekana kama inachukulia eneo hilo kuwa la kawaida, wakati China ikijitetea kwa nguvu kupitia uwekezaji, mafunzo ya polisi na kwa utata zaidi kusaini mkataba wa usalama wa visiwa vya Solomon. Licha ya viongozi wengi wa Pacific kukaribisha ushirikiano wa Marekani, waziri mkuu wa visiwa vya Solomon Manasseh Sogavare ameonya dhidi ya ushindani kati ya mataifa makubwa.